Mheshimiwa Geoffrey Idelphonse Mwambe atafuatana na Mheshimiwa Justina Arcadius Rahi. Mheshimiwa George Natalie Malima ajiandae.
Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru sana kunipa nafasi hii niweze kusema machache na mimi kwenye bajeti yetu hii ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kwanza ningependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa heri na afya njema kuweza kuwatumikia Watanzania na mimi kipekee kuwatumikia wana Masasi. Lakini pia ninapenda kuwashukuru sana ndugu zangu wa Masasi kuendelea kuniamini, kuniunga mkono, kushikamana na mimi na kuhakikisha kwamba tunaijenga Masasi mpya kulingana na kauli mbiu yetu. Lakini pia napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi kwa juhudi kubwa ambazo wanazifanya kuweza kushirikiana na mimi pale Masasi kuijenga Masasi mpya, na wana Masasi wanaona. Na tumekubaliana na wana Masasi kwamba mwakani mimi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tuna jambo letu, kwa hiyo wanatuelewa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ningependa kuchangia sasa kwenye hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Kwanza Mheshimiwa, kwenye bajeti hii tunaona kwamba ni bajeti ambayo inajielekeza kwenye kutatua changamoto ambazo tumekuwa sisi wabunge tukisema kila wakati. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana sana Mheshimiwa Bashe na msaidizi wake Mheshimiwa Silinde kwa kusikiliza hoja za wabunge, na hasa sisi wabunge wa mikoa ya Lindi na Mtwara na wenzetu wa Ruvuma, hasa kwenye maeneo yanayogusa tasnia ya korosho. Mheshimiwa Spika, kwenye tasnia ya korosho tumekuwa tukisema siku zote hapa kwamba bei ya mkulima anayopata kule wakati wa ununuzi sio bei halisi, haiakisi bei halisi ya dunia. Na mimi bahati nzuri wakati wa miaka 21 iliyopita wakati namaliza degree yangu ya pili masters, nilifanya utafiti wangu ulikuwa ni kwenye mapato ya mkulima wa korosho. Kwa sababu natokea kwenye mikorosho, nimezaliwa huko na mimi mwenyewe ninalima pia. Na kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo serikali ikizirekebisha basi bei ya mkulima inapanda. Na tunafahamu pia kitaalam mapato ya mkulima huwa tunasema ni mapato ya mara moja kwa mwaka. Wale ni fixed income earners, mara moja tu kwa mwaka. Ni mtu ambaye unatakiwa kumuonea huruma. Ni sawasawa na sisi au watumishi wa umma tungekuwa tunapewa mshahara mara moja tu tarehe 1 mwezi Januari, unapewa kwa ajili ya mwaka mzima. Sijui kama tungeweza kuishi vizuri. Kwa hiyo tuangalie wakulima kwa tafsiri hiyo hiyo kwamba ni watu ambao wanapokea pesa yao mara moja tu kwa mwaka. Hivyo basi inatakiwa tufanye juhudi zote zinazowezekana kuhakikisha kwamba bei yao inakuwa na ikiwezekana iwasaidie kwenye kutatua changamoto za maisha yao. Na hili Mheshimiwa Spika, nitaka niseme wazi kabisa, mimi ninaunga mkono hotuba yote ya bajeti na hasa uamuzi wa Wizara ya Kilimo kuja na mfumo mpya wa uuzaji wa korosho na kuachana kabisa na mfumo wa zamani wa boksi ambao ulikuwa unanufaisha wachache wajanja na ambao hawahusiki kabisa na kilimo. Na hii matumizi ya TMX ndio itakuwa suluhisho. Tunaamini itakuwa suluhisho. Hata kama ikatokea changamoto kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alizungumza, ni majaribio, lazima tujaribu. Lakini ninaamini kabisa tukitengeneza vizuri, tukatengeneza kupitia financial modeling, na mshauri Mheshimiwa Waziri kwa korosho lakini pia na mazao mengine, ile bei elekezi tusihitaje kwa kuifikiria kukaa kichwani tu. Tutumie moduli ya kiuchumi na kifedha tuweze kucalculate kabisa gharama halisi za uandaaji wa shamba. Nafikiri Mheshimiwa Bahati amezungumza hapo kuhusu mpunga, gharama za kuzalisha mpunga. Lakini kuna kitu tunaita opportunity cost. Kwa yeye kuacha kutengeneza income sehemu nyingine, ameenda kulima kule. Pia lazima tumwekee kitu chake kama incentive. Lakini pia kuna profit margin ambayo anatakiwa aipate yeye kama ilivyo kwenye biashara, 15%, 20% ya bei. Lakini pia ile base price. Lakini pia tunataka huyu mkulima aweze kutanua uzalishaji wake, whether vertically kwa kuongeza productivity au horizontally kwa kuongeza general production. Kwa hiyo lazima tuwe na tunaita future investment. Tu factor in. Kwenye gesi tunafanya hivyo, kwenye maeneo mengine tunafanya hivyo. Hata hizi kompyuta tunaletewa huku wanafanya hivyo hivyo kwenye pricing system yao. Alafu na mwisho risk profile. Hawa wakulima wana risk nyingi. Risk ya kutokuvuna, risk ya hali ya hewa kubadilika, risk ya mavuno kuharibika njiani, risk ya unyaufu, risk ya kuto kulipwa kwa wakati. Zote hizo unazicompile, unatengenezea sasa base price ambayo tukichukua ile tukaingiza kwenye TMX, Alafu tukashindanisha kwenye mnada, na ninaamini kabisa wakulima wa korosho watapata fedha za kutosha na kupunguza umaskini kule nyumbani. Na Mheshimiwa Spika, nakumbuka hata iliwahi kuzungumzwa mara nyingi tu na akiwemo aliyekuwa waziri wa fedha wakati ule ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa makamu wa rais, alikuwa na hoji mkoa wa Mtwara kwa mfano unapata karibu bilioni 600 mpaka 750 za korosho kwa kila mwaka, lakini hali ya wananchi hatuioni. Ni kwa nini hatuoni mabadiliko makubwa kwa wananchi? Ni kwa sababu kuna watu hapo katikati ambao sio wakulima wamejitokeza, wanapata asilimia 40 mpaka 65 ya bilioni 700 zote ambao sio watu wa Mtwara. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, sisi wabunge wote wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma ambao tunalima korosho tumekubaliana kwa dhati kwamba umejibu hoja zetu za kila siku, twende kwenye TMX. La pili, Mheshimiwa Waziri, ningependa kumshauri sana swala la value chain ya mazao ikiwemo korosho tuliangalie holistically kutoka kwenye kulima, kuvuna, kusafirisha, kutunza, storage, kwenda kwenye processing ambayo ni ubanguaji na uongezaji wa thamani, na mwisho kwenda kwenye soko. Na humo kote humo kuna watu ambao kupitia hata BBT na program zingine wanatakiwa waingie humo katikati. Kila sehemu tuwe tunajua kwamba ni watu gani tunahitaji waingie kwenye eneo gani ili tuchachue mnyororo mzima wa thamani na hatimaye kuongeza uwezo mkubwa wa wananchi wetu kupata mapato. Lakini kingine ambacho ningependa kukushauri Mheshimiwa Waziri, huu mfumo mpya wa TMX lazima tuupromote. Tengeneza trade mission, kwenda kwenye maeneo makuu ambayo yana ni wanunuzi wakubwa wa korosho, tuweze kuintroduce na kupata ikiwezekana pre-contract agreements za commitment yao na namna gani tunaweza tukawasajili wakaingia kwenye mfumo wa ununuzi ili kuwe na buy in, ili tuepuke jeopardy ambayo inaweza kutokea hapa katikati kutokana na mabadiliko ya mfumo huu. Na kingine Mheshimiwa Spika, ambacho ningependa kukishauri ni elimu kwa maafisa ugani. Kuna mmoja amezungumza hapa, maafisa ugani wengi wamesoma agronomy, wamesoma sijui kawaida tu, wamesoma tu masomo general. Ukimpeleka kwenye korosho hajui chochote, ndo kwanza inabidi wewe mkulima uanze kumwambia. Kwa mfano, katika vipembejeo za korosho, viuatilifu, hawajui kwamba ni wakati gani sasa uanze kupulizia sumu inayoitwa sumu, alafu baada ya siku ngapi upulizie inayofuatia, alafu baada ya siku ngapi upulizie sulfa, au inaanza sulfa, sumu, alafu inamaliza, hawajui. Sasa ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwatengeneze maafisa ugani wetu, tuwa customize, ikiwezekana hizi TARI institutes zitumike kutrain wawe na specialization kwenye maeneo kama Mlingano Tanga, wawe na specialization ya mazao yanayopatikana kule. TARI Naliendele Mtwara kuna specialization ya kule, tuwa train on the job trainings ili waweze kufanya kazi vizuri kwenye maeneo yetu. Na la mwisho Mheshimiwa Spika, ambalo ningetamani nilisema kwenye Wizara hii ya Kilimo ni namna ambavyo Wizara ya Kilimo inaweza kuchachua viwanda. Huwa kawaida viwanda ni zao la kilimo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri ashirikiane na Waziri wa Uwekezaji lakini pia Waziri wa Viwanda na Biashara ili kuhakikisha kwamba Wizara ya Kilimo ina feed kwenye viwanda vilivyopo, tuongeze ajira na mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.